Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana kwenye kitabu chetu hichi kiitwa Aunul Ulama Usalihin. Aunul Ulama Usalihin. Kakitafuta hichi kitabu ndugu yangu Muislam, kuna faida nyingi sana utazipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo tutaingia dua inasema dua yuqalu inda ibtidai almajlis, dua anayotakiwa kuisoma mtu wakati anapokaa kitako. Sehemu yoyote unapokwenda ndugu yangu Muislamu, kabla ya kukaa kitako, soma dua hii kwa uwezo wa Allah. Kama kuna ubaya pale, basi utakuepuka. Kama kuna mtu anataka kudhuru pale, basi utaepukana na mtu huyo. Kwa sehemu yoyote unayotaka kukaa, basi kabla ya kukaa soma dua hii. Asa bismillahir rahmanir rahim, sallu ala rasulana Muhammad, sallu ala tibi qulubina Muhammad, sallu ala shafi'i dhunubina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu nabi wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala ma qala khaliquna wa raziquna wa maulana minash shahidina wash shakirina biqalbin salim. Dua hii ndugu yangu Muislamu unatakiwa uisome kabla ya kukaa kitako. Ikiwa umetoka nyumbani kwako umeelekea ofisini kwako, basi kabla ya kukaa kwenye kiti chako, basi kile soma dua hii. Allah atakukinga na kila mabalaa. Kama kuna sihiri umefanyiwa katika biashara yako, ukifika dukani kwako tu kwanza soma dua hii. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoweza kukudhuru mtu yote. Ni dua refu kidogo, lakini inshallah khairi. Ukihitaji kuandikiwa hii dua, mimi nitakuandikia kabisa na utaipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Na ukitaka kuandikiwa dua hii inshallah itafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hutoweza kuhudhuriwa na kiumbe chochote utakapokuwa unasoma dua hii sehemu yoyote kabla ya kukaa kitako. Mwenyezi Mungu atakukinga na kila mabalaa inshallah khairi. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.